Na mke wangu, si tushamaliza kila kitu huko ndani.
Bana, mume wangu, usiondoke, mi nitakumisi. Nyumba nzima iko inabaki mwenyewe, afu nimekuzoea.
Mke wangu, kitu ambacho nakitamani na mimi nakitamani sana. Wakati mwingine nikiwa kazini kuna vitu vingi ambavyo huwa navimiss kutoka kwako. Tabasamu lako, ucheshi wako, lakini kingine pia ile michezo ya kusaka kunguni. Kuna muda huwa natamani nirudi mapema sana hapa, lakini nashindwa. Lakini mke wangu, kitu kingine ambacho inabidi ukitambue, kumbuka kuna majukumu mengine nje hapa nyumbani. Mimi unajua dhahiri kuwa kuna watu ambao wananitegemea, wewe mwenyewe na familia zetu kiujumla. Na ili penzi letu liweze kusimama, fedha ndo kila kitu. Kwa hiyo inabidi kwanza nitafute fedha, mke wangu. Naomba uniruhusu niende kazini. Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu. Sawa mume wangu, nimekuelewa. Mume wangu Kamugisha, maneno yako matamu ndio yananifanya nizidi kukupenda. Mungu akutangulie, akulinde mume wangu.
Asante mke wangu.
Subiri kwanza. Nimesahau hadi kufunga. Naye.
Mimi ndo maana nakupenda.
Okay.
Aya, bye.
Haya. Take care.
Mlamu.
Shemeji.
Hisi imekuwa kama bahati kukutana na wewe hapa. Yaani ninavyokuambia hapa mguu ulikuwa ni wa kwako na kuja nyumbani kwako hivi.
Okay. Sasa mimi ndo kidogo natoka hapa naenda kazini bwana.
Lakini kwa nini Mlamu wewe katika maisha yako yote unashindwa hata kunichukua mimi? Nimekaa nyumbani pale kama labda sufuria la ugali muda wote nasubiria kusongwa. Unashindwa kunipeleka hata kwenye vishughuli shughuli kwa nataka kufagia fagia ofisini kwako tu nikapata riziki.
Ni wewe mwenyewe. Unajua mara kwanza mimi kuna mtaji ambao nilikupa, unajua ulivyotumia wewe mwenyewe. Ushasoma vizuri. Hasa leo hii tena nikubebe kazini sio, ila mimi nina surprise kubwa ambayo nataka nikufanyie.
Hiyo surprise achana nayo kwanza. Hapa lipo na tatizo kabisa, tatizo kubwa sana. Nimetoka nyumbani huko mama anaumwa tena anaumwa kweli kweli, nikasema mimi nampeleka vipi hospitali kwa wakati sina kazi, sina kipato. Lazima niwahi kwa shemeji mseleleko, unaelewa? Nikazungumza na shemeji.
Mama mko ameanza kuumwa lini?
Ya ghafla tu unavyokuambia asubuhi muda huu sio muda mrefu, ghafla anaumwa kweli kweli, ninapokuambia hapo alipo shingo yake ipo kama kuku kishingo, anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Nikasema inakuwaje mama, unaumwa ugonjwa gani? Nikasema mdondo kitu gani? Nikasema ngoja kwani nikaombe hela huko ikiwezekana nikuishi hospitali. Shida ni shilingi 30,000 tu ndugu yangu.
Basi sawa. Unajua shemeji, mimi nadhani tungeenda pamoja nyumbani kule. Lakini sasa kidogo hapa kuna watu inabidi nikutane nao. Ngoja nikupate. Da.
Jambo la kumshukuru Mungu kwanza kutokwenda.
Tatizo.
Sasa
Basi sawa bwana shemeji, mfanya hivyo basi uende bwana.
30 plane. Basi mimi nitamtibu haraka sana.
Utamtibu wewe?
Yani si ni doctor hapa kwa mazingira kwa mimi nitamuonyesha kupeleka hospitali.
Sawa sawa, nimekuelewa ndugu yangu.
Lakini sasa mwenyewe kama unavyojua nyumbani ni mbali. Nimetoka mbali sana kwa miguu, kwato kwa kwato. Kwa hiyo mimi niko naomba kama ingewezekana hata kama uko na buku nisaidie ili niweze kuchukua bodaboda hapo niweze kufika nao nyumbani. Kwa sababu kwa sasa nitaka kukata buku buku tena.
Basi sawa. Chukua hii 10,000 ya nauli bwana.
Yaani yote. Wewe bwana endelea kubaki na dadangu. Fanya kile unachokitaka. Na kwa fadhila mimi nataka nikwambie kitu kimoja bwana. Ungekuwa umevaa laba ningefunga mimi kamba zako zile kama labda Haji Manara alivyokuwa anamfunga pesa litoto. Lakini kwa sababu umevaa visendo hivyo, acha nikufute.
Bwana, hebu amka bwana. Amka shemeji, amka bwana.
Bana.
Amka. Mimi sitaki hivyo vitu bwana.
Au kwa sababu mimi mweusi sio Manara.
Sitaki hivyo vitu. Mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Unajua shemeji yangu, ukijua kutofautisha vitu viwili, uchawa na heshima, nadhani utawini sana kwenye maisha yako.
Nakupenda sana shemeji yangu. Na kitu kingine ambacho najivunia kwako shemeji yangu, umefanana sana na dada yako, kasoro rangi tu.
Usiniletee dharau sababu ni naweza nikasusa mwanangu.
Mwaishe mama hospitalini.
Wewe utaona nitakachokifanya kwenye hii hela. Nifana dada mimi? Eh? Siku dada kaondoka ataniita nyumbani kwako umalize kwa sababu 40,000. Naenda kulewa.
Mariam, hivi maisha haya mwanangu mpaka lini? Nakuuliza, hivi wewe mtoto sio kufanya kazi? Upite tu huko kadange, ukija ukae kibarazani. Hivi hivyo uje kula. Mwanangu, ndani mijombo imejaa kibao michafu. Mikazi yote imejaa ndani, lakini kazi zote nifanye mimi. Nioshe vyombo, nideki, nikupikie ule kweli? We mtoto wa aina gani? Na una shida gani nakuuliza? Au unapenda majina ya mtano wanaokuita watu wewe? Maana wanakuita zoa zoa wewe, nyaka nyaka wewe, nunga embe wewe, lakini mwenyewe unajisikia raha tu. Si mtu wa kumsaidia kazi mama yako, si mtu wa kufanya chochote. Yaani nikupikie wewe ule, wewe mtoto umekuwa wa aina gani nakuuliza? Nakuuliza wewe.
Mama, mbona hivyo lakini? Nikikaa nje unasema, nikikaa ndani unanifuata unasema sema. Mbona kwa sina amani na nyumbani kwetu?
Sasa wewe ni mtu wa kula, utashinda kumsaidia mimi kama mamako kazi kweli? Eh? Nikufanyie kila kazi, nikupikie tena ule, si ndio?
Sasa mama, mimi nifanye hizo kazi nimekuwa beki tatu.
He? Ina maana mimi ndo beki tatu wako, si ndio? We mtoto kweli una akili wewe? Nakuuliza una akili? Sasa nakwambia hivi, hapa nyumbani utaondoka. Nimekuchoka. Nenda kakae kwa shangazi zako, kwa baba zako wakubwa. Mimi nimekuchoka, bora uondoke.
Ndiyo nitaenda.
Bora uende. Na nakwambia wewe mtoto, kama utaolewa, uolewi ngo, uolewi.
Nitaolewa.
Akuoe nani wewe? Shenzi kabisa. Nyo.
Na dola la kuku nipati mwewe.
Karibu.
Jamani dadangu, unaniletea juisi. Mimi hivi sio vitu vyangu. Mimi vitu vyangu vitu vigumu vigumu. Yaani ambavyo nikiwa nakunywa napata steam fulani hivi kama mwili una vibration. Vibration, vibrate, vibrate. Unaelewa? Juisi kama hii, kama pale MTS kuna watu wanatia vinibu. Vinibu ni vile vipombe vikali vile. Wanachanganya humu, alafu matokeo yanatokea haya mawili. Pengine kuanguka chooni au kama sio kuanguka chooni, kushika visu na kuanza kupigana. Hivyo vinibu ndo kazi yake kubwa. Umeelewa? Sasa mimi nikajua utaniwekea hivyo vinibu humu dada yangu na mimi nikaenjoy. Si unajua mimi napenda sana vitu vikali kuliko vitamu.
Mi na pombe wapi na wapi? Hicho ndio kilichopatikana nyumbani kwangu, kunywa tu.
Sukari nyingi. Lakini nashukuru sana kwanza kwa kunikaribisha hata kwa hiki kijuisi.
Vipi, uko wazima?
Namshukuru sana Mungu. Nyumbani huko salama usalimini, mama hajambo na dada pia hajambo. Kibonge matata. Lakini dada yangu shemeji yupo ndani kwanza?
Hamna, yupo ametoka ameenda kazini.
Ni vizuri kwa sababu hata kama yeye ameondoka, wewe ndo ndugu yangu. Na nimekuja kudeka kwa ndugu yangu. Nimekuja kufanya libeneke. Niangalie je, dada una uchungu na mimi damu moja na mimi kweli? Kiukweli kabisa dada, mimi bwana nimekaa nimewaza nimefikiria nimeona kukaa pale nyumbani kama zindiko bila kujihangaisha hangaisha katika biashara hivi na vile. Kama unakuwa ni umama, nikasema kwani mimi mbona naweza kufanya biashara mimi? Biashara mfano wa kuuza pweza au alikasusu. Kwa sababu wanaume wengi sana wa Kitanzania wanaamini sana mchuzi wa pweza na pweza wake pamoja na alikasusu kuliko mwili wao kuamini kwamba je wana nguvu zile zinazostahiki. Kwa hiyo mimi najua nikikaa pale barabarani nikiuza mchuzi wa pweza pamoja na pweza wake na nikiweka na alikasusu, wanaume kibao watakuja kunywa pale na mwisho wa siku nitakuwa nimepata kipato kikubwa sana. Ili nifanye biashara lazima niwe na shilingi 50,000 na nazungumzia wekundu wa Msimbazi wa hawa watano. Naipataje maskini ya Mungu? Ndio hapo pazito sasa. Unaelewa?
Nikasema niende nikadeke kwa dada yangu kipenzi. Najua dada yangu ameolewa, kwa hiyo anaweza akanisaidia shilingi 50,000. Kwa hiyo ukinipa shilingi 50,000 mimi nitaenda kununua ile kule feri kule. Nenda kununua pweza mbichi ule, naenda kuchukua ile viungo vya kasusu kama viunga unga kidogo kwa mtu mmoja aitwa Musi Kasusu. Najaribu kuvitengeneza vile mimi naweka pale barabarani, nitapiga hela kuliko unavyofikiria wewe.
Upo serious kweli au?
Hii? Niko serious, nimetoka nyumbani huko mguu mmoja mguu mosi, sijui nasemaga mguu mosi. Nimetoka huko mpaka hapa kwa dada yangu, anasema niko serious, nimekuja hapa kutafuta mtaji. Nipe mtaji dada yangu nikafanye biashara. Mwenzangu kwa pazuri hapa. Umeelewa? Mumeo kama mjumba kama uhinga, mjumba mzuri na rangi rangi mzuri. Unakuwa vizuri, lakini sisi kwa tunapokaa maisha mabovu.
Basi sawa, nimekuelewa. Subiri shemeji yako arudi, nitaongea naye mambo ya kitiki nitakutumia.
Usimshirikishe shemeji basi kumwambia eti mimi nimekuja kukuomba wewe shilingi 50,000. Ushaelewa? Hili swala la kiudugu hili nimekuja kwako wewe kama ndugu. Usimwambie shemeji eti kwamba alikuja bwana hapa sijui kaka yangu kaniambia bwana 50,000 kafanye mtaji. Unajua mashemeji wengine hawana roho nzuri kwa maendeleo katika familia zetu kama sisi hapa ambao wametuolea wake. Ushaelewa? Kwa hiyo wewe tumia tekniki tu ya kuweza kuchukua hela kwa uwezo wako. Najua dadangu mwenye Mungu amekubariki, umepata rangi ya mama, umependeza mtoto wa kike. Mweupe una rangi kama udongo wa maka. Jamani. Ukiweza tu kufanya tu baby, bwana 50,000 anakupa haraka. Lembua jicho dadangu kama vile alivyokufunda tushangazi. Ushaelewa? Kabla hujakuja kwenye ndoa.
Sawa, nimekuelewa, usijali.
Sasa naomba nimalizie basi, siwezi kuiacha nayo tamu.
Mimi nashukuru sana kuja kunitembelea mwanangu. Pia najisikia raha sana unavyoishi vizuri na mumeo. Lakini hapa changamoto hawa ndugu zako Mariam chumvi nyingi, wakubwa wa bure hata akili hawana. Hivi ngombe Mariam sasa hivi kazi ni kudanga tu. Akitoka hapa saa 10, saa 8 usiku, hata mia akitafunio wana. Huyo chumvi nyingi kila anaporudi yeye pombe kulewa. Kutwa na pombe. Yaani wananisumbua kweli kweli. Hata hivyo jana basi nimeamka hapa sina hata mia. Nimekaa hapa nimefikiria nitafanyaje, ghafla tu naona simu yangu message. Nini hiki? Mume kanitumia 15,000. Alijuaje yule baba kama nina hali ngumu kwa siku ya jana? Yaani nakuombea kila laheri mwanangu.
Labda nikutoe hofu mama yangu. Umenizaa, umenilea, ni jukumu langu. Na kuhusu hao ndugu zangu, ni jukumu tu la kukaa nao, kuongea nao na kuelekeza. Mama, mimi sio mkaaji, nataka niwahi, nimwahi mume wangu, sio tena. Hii hapa.
Wow, jamani. Mungu akujalie mwanangu.
Usijali mama.
Ndoa njema mamangu.
Amina.
Mama kwanza pole sana.
Mimi nashukuru babangu.
Lakini pia naomba nikuombe samani mama yangu kwa sababu nilipopokea taarifa zako za kuumwa sikuweza kufika kwa wakati wala kukupigia simu. Kwa sababu kidogo nilikuwa na ubizi wa kazi. Kwa hiyo naomba samani kwa hilo mamangu.
Nani amekupa taarifa za kuumwa kwangu?
Alionifikishia taarifa hizi ni shemeji yangu bwana Chumvi Nyingi.
Maana mimi nimeona ugonjwa wenyewe ulikuwa mdogo tu, nikujisikia vibaya. Hata nimewaficha mimi, hata mkeo sikumwambia.
Na nikaona ni vyema kwa sababu sikufika huku kuna kiasi cha fedha ambacho nilimpatia ili aweze kupatia kwa ajili ya matibabu. Nadhani huo mzigo uliupata mamangu.
Asante sana babangu. Nimepata.
Sawa sawa mamangu. Kitu kingine mama, mimi hapa nimepita mara moja nikuone. Si unajua tena mida ina site kule.
Mimi nawatakia kila la heri wanangu. Kwanza najisikia raha sana mnavyopendana wanangu. Mwenyezi Mungu azidi kuwasimamia kwenye ndoa yenu babangu.
Amina.
Ndio hivyo babangu, basi sina mengi.
Usijali mama yangu, mimi siwezi nikakuangusha. Na kama ulivyosema, kiukweli nampenda sana mwanao. Sana tena sana. Lakini tofauti na kumpenda mwanao, napenda na familia nzima pia.
Nashukuru sana babangu.
Mama, hii ya matunda bwana.
Asante sana babangu.
Kidogo urudishe rudishe mwili na rangi.
Nashukuru.
Haya.
Asante.
Ugua pole mama.
Haya baba, haya.
Haya, asante.
Mtoto mbaya huyu, chumvi nyingi. Ananiongopea mimi maradhi ili hela apewe yeye achukue. Hata shilingi 100 sikuiona, kumbe kapewa hela niletee, hata senti 5 hajaniletea, kaenda kulewa pombe. Mtoto mbaya huyu atanitambua.
Unataka wanangu mimi bwana, unataka nini mwanangu? Mimi mseleleko. Ai mseleleko mwanangu, mseleleko. Mama Jamila, Yesu mkombozi, kanipiga koni na mkolokozi. Eh, oh, mama Jamila. Tibwa tibwa tetema, oh mama tetema. Tibwa tibwa tetema, oh mama tetema.
Kelele! Tipwa tipwa nani hapa?
Mama, kwa nini nimekuita wewe tiba tiba wewe kwa nini tiba tiba wakati wewe hapo Nyaminge wala?
Tena nilikuwa nakusubiri wewe hapa. Nataka unieleze aliyekwambia kwamba mimi naumwa mpaka umwambie shemeji yako, alafu anakupa hela unatumia peke yako nani?
Mama we, kwani kanituma mtu mimi nituma akili yangu, my brain station. Unaelewa vizuri. Yule shemeji yangu, mimi na haki ya kumchuna kama anavyomchuna dada yangu. Kweli mimi na dada sida mmoja. Nimekwenda kumchuna nataka 30,000. Kanipa nimeenda kunywa bia.
He? Kumbe 30,000. Sasa kwa nini usingejiongopea unaumwa mwenyewe unakuja kunisingizia mimi naumwa, alafu kumbe nakupa 30,000 zote? Lazima unipe hela nakwambia.
Mama, kwa nini jua nimekusingizia unaumwa? Kwa sababu mwili wako wa barakoa. Wewe unatakiwa hapo ulipo vae barakoa. Wewe ukipata corona mama, ake ya Mungu, uchukue hata siku mbili. Na yeye kali kikutabilia naona kabisa kifo chako hiki hapa. Alafu utazikwa na watu wachache sana wewe. Kwa sababu una roho mbaya. Ila tu nikushauri kama dokta, nafasi hii naichukua kama dokta wa vipimo vya corona. Penda sana kunawa kwa sanitizer au kupaka sanitizer au kuvaa barakoa. Barakoa usivae hapo, vaa hata humu kwenye macho kwa sababu corona inaweza kuingia kokote.
Chumvi. Chumvi nakwambia nipe hela yangu.
Hela gani na yeye jifunze uongo mama, enda kwa mkeo kwa muongopea na mkeo wewe.
Chumvi unanitaka nini? Hivi unajiamini nini wewe mtoto wewe?
Chakula kipo mama, wewe chakula mama.
Piga niangalie kwanza.
Huyu hapa. Kwa sababu ya habari kwa hilo nini? Sio kwetu.
Na usirudi leo.